Jopo la mawakili sita wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya wamewasilisha mapingamizi mawili mahakamani ya kupinga kupokelewa kwa nyaraka nne zilizoombwa kupokelewa kama vielelezo mahakamani hapo na shahidi namba 10 Francis Mrosso. Ferdinand Shayo na taarifa zaidi kutoka Arusha.
Mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mawakili hao wakiongozwa na wakili msomi Moses Mauna wamewasilisha mapingamizi mawili wakipinga kupokelewa kwa nyaraka hizo ambazo ni leseni ya biashara, TIN namba na nyaraka mbili za usajili wa kampuni. Wakili Mauna alieleza mahakama kuwa nyaraka hizo zimegawanyika katika makundi mawili, ambapo kundi la kwanza ni nyaraka mbili za usajili wa kampuni ya Mrosso Injectors Pump Service, na kwa kuwa nyaraka hizo sio halisi, hivyo mahakama isizipokee. Hoja ya pili alidai kuwa wanapinga nyaraka zote nne, kwani shahidi huyo hajaeleza mahakama mnyororo wa makabidhiano ya nyaraka hizo, kwani akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Tasila Gervas alieleza mahakama kuwa nyaraka hizo zilichukuliwa na TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi, na shahidi huyo hajaeleza alizipataje tena nyaraka hizo baada ya kuchukuliwa na TAKUKURU. Wakili mwingine wa upande wa utetezi William Alexander amesisitiza kuwa nyaraka hizo sio nakala halisi kutokana na aina ya karatasi za nyaraka hizo, hivyo ameiomba mahakama isipokee nyaraka hizo kama sehemu ya ushahidi. Hoja hizo zilipingwa vikali na mawakili wa upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Othmed Mtenga, ambapo ameiambia mahakama kuwa hoja hiyo haipaswi kuzungumziwa kwenye hatua ya vielelezo. Naye wakili wa serikali mwandamizi Felix Kwetukia amesema kuwa pingamizi hilo ni hoja nyepesi isiyokuwa na miguu ya kusimamia, kwani nyaraka hizo zinajitosheleza na zinakidhi vigezo muhimu. Awali shahidi huyo akitoa ushahidi wake mahakamani hapo amesema kuwa TAKUKURU alifika ofisini kwake na aliwakabidhi nyaraka mbalimbali ikiwemo nyaraka ambazo yeye ameziwasilisha mahakamani hapo ili ziweze kutumika kama ushahidi, ambazo ni leseni ya biashara, TIN number, vyeti viwili vya usajili wa kampuni ya Mrosso. Hakimu Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo mpaka kesho Novemba 24 mwaka 2021, ambapo atatoa uamuzi juu ya mapingamizi yaliyotolewa na mawakili wa upande wa utetezi. Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.